Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, ma ba'du. Maashara at-tullab at-talibat, tukiendelea na level ya pili au marhala ya pili ya daura hii al-lugha al-arabiyya. Kwa wanaoanza, ili ni somo la al-qiraa wal-kitaba. Tunaendelea na kitabu taalimu al-qiraati wal-kitaba lilkibari al-marhala athaniya. Naam, naendelea na kitabu hichi, mafunzo ya kusoma na kuandika kwa watu wakubwa. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu al-khamis, hili ni somo la tano. Tunasoma katika somo hili la tano at-tanwinu inda al-waqfi wal-wasli. At-tanwin, pindi unapokomea na unapounganisha, yani neno lenye tanwin mwisho, tunapokoma nalo tukakomea nalo katika mazungumzo, itatokaje ile sauti ya tanwin? Na pindi neno hilo linapokuwa katikati ya maneno tukaunganisha katika maneno, sauti ya tanwin itatokaje? Itasikika vipi? Kwa hivyo tunaangalia sauti ya tanwin wakati tunasimama kwenye neno lenye tanwin na tunapoliunganisha neno hilo na mwenzake, sauti hiyo inakuwaje? Tayari tumetangulia kujua tanwin ni kitu gani, na kuwa tanwin asli yake ni nun yenye sakna inayokuwa katika mwisho wa neno, inayosikika katika kuitamka lakini haionekani katika maandishi, na badala yake katika maandishi ima itakuwa ni fatha mbili au kasra mbili au dhamma mbili. Naam, tumetangulia kutambua jambo hilo. Tayib, sasa tuangalie swala hili, ingawa katika masomo yaliyotangulia pengine itakuwa jambo la kupita katika neno lenye tanwin bila kukomea, kuunganisha neno la kwanza lenye tanwin na linalofuatia, sauti ya tanwin inatokaje? Hilo tumelitambua kulisikia bila ya kuelezewa jambo hilo. Sasa tutalitambua kwa kina, na jambo la kinyume chake endapo nalo ni endapo tutakomea kwenye neno lile, sauti itakuwaje? Katika tanwin aina tatu: tanwin ya fatha mbili aina ya kwanza, tanwin ya kasra mbili aina ya pili, na aina ya tatu tanwin ya dhamma mbili. Tayib, haya ni mifano ambayo kwamba hapa tunayaona yako grupu mbili. Grupu ya kwanza mifano mitatu na grupu ya pili mifano mitatu. Tutayasoma haya mifano na nyinyi pia mtayasoma mkifuata vile mimi ninavyosoma. Tayib, pia yani sentensi hizi mtazikariri kwa wingi hadi yani ulimi uzoee kuzitamka bila ya uzito wowote. Baada ya kuwa mumeweza kuzisoma muzikariri kwa wingi. Tayib, kwanza kabisa hii jumla ya kwanza nitaisoma kwa herufi ili kuwakumbusha masomo yaliyotangulia yote katika level ya kwanza na yaliyotangulia katika level hii ya pili, ambayo kwamba yote kiujumla yanatuwezesha kusoma, kwa sababu tumesoma herufi zikiwa hazina haraka yoyote, tukazisoma herufi hizo na kujua zinapoandikwa zikiwa zimeunganishwa na nyingine au bila ya kuunganishwa zinakaaje. Tukasoma herufi zikiwa na fatha zinatoka vipi sauti zake, zikiwa na kasra sauti zake zinakuwaje, zikiwa na dhamma sauti zake zinakuwaje. Taib, tukasoma herufi zikiwa na shadda, tukasoma herufi zikiwa na sukun au sakna, tukasoma hurufu almaddi, herufi zile za kuvuta, alif ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye fatha, au ya ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye kasra, au wao ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye dhamma. Taib, tukasoma tanwin kwa aina zake zote. Sasa ni kusoma sentensi ambazo kwamba ni muunganisho wa hizi herufi zote katika hali zake hizi zote tuliotangulia kuzisoma. Taib, kwa hivyo mimi sentensi ya kwanza nitaisoma kwa herufi moja moja ili tutambue jambo hilo, na nyinyi hizi sentensi zilizobakia mtazisoma kwa herufi zote peke yenu kwa ule mtindo mtakaosikia saa hii nitakapoisoma hii sentensi ya kwanza, alafu mtazisoma kama mimi vile nitazisoma kwa kuunganisha moja kwa moja. Naam, taanza na sentensi ya kwanza kwa kuisoma kwa herufi ra, Tunaona ra ina fatha ni ra, alafu kuna hamza yenye fatha. Tumeona imeandikwa juu ya alif ni hamza yenye fatha, inasomwa a, nikiunganisha nasema raa. Kisha ya yenye sakna, taib, ambapo kwamba sakna ra yenye sakna inasomwa i, kama hii ni a fatha na ya sakna tunasoma ai, kwa hivyo raai, raai. Alafu mwisho kuna ta ina dhamma tu, raaitu. Taib, msikia kwa hivyo nilivyosoma hilo neno raaitu, yani nimemuona. Naam, neno nyingine mu, mimi ni dhamma, kisha ha yenye fatha ni ha, unganisha muha. Kisha kuna mim yenye shadda na fatha ma, muhamma. Kisha kuna dal yenye fatha mbili, dan, Muhammadan. Tayib, na tulitambua katika darsa zilizotangulia ni kuwa herufi yenye tanwini ya fatha mbili mara nyingi mwisho huandikwa na alif. Tayib, kwa hivyo Muhammadan, tukiunganisha maneno mawili, raaitu Muhammadan, nimemuona Muhammad. Ya ina fatha inasoma ya, kisha ha saknah, yah, yah. Tayib, kisha mim iko na kasra inasoma mi, kwa mujibu wa darasa zilizotangulia inasoma mi, kwa hivyo tunasema yahmi. Kisha lam iko na dhamma inasoma lu, yahmilu. Tayib, nikiunganisha raaitu Muhammadan yahmilu. Tayib, nimemuona Muhammad amebeba. Amebeba nini? Tunamaliza. Hii ni fa iko na fatha inasoma fa, kisha hamza iko na sakna inasoma a. Tayib, fa fa. Kisha kuna sin iko na fathataini inasoma san, fa san. Tayib, ambayo kwamba ni shoka, fa ni ile inaitwa na aks. Tayib, raaitu Muhammadan yahmilu fa'sa, nimemwona Muhammad amebeba shoka. Tayib, sasa sentensi zilizofuatia zote mtazisoma kwa mtindo huo hadi muzimalize. Naam. Alafu mtarejelea musome kwa kuunganisha kwa kufuata vile mimi ninavyosoma. Tayib, naanza sentensi ya kwanza tena kwa kuisoma kwa kuunganisha tukizingatia anwani hii ni tofauti ya kuisoma tanwin inapokuwa imeunganishwa na unapokomea. Utaona hizi zimewekwa rangi ya kijani ni tanwin na zinasomwa katika hali ya kuunganisha kwa sababu zipo katikati ya maneno. Alafu hapa mwisho utaona kuna rangi nyekundu, na hii ni sin kasratain, inafaa kuwekwa rangi nyekundu lakini imesahaulika. Lakini hizi zote ziko mwisho, kwa hivyo tanwini yake itakuwa ni kukomea, mutasikia sauti yake itakavyotoka. Naam. Raaitu Muhammadan yahmilu fa'sa. Tayib, narejelea tena, raaitu Muhammadan yahmilu fa'sa. Narejelea tena mara tatu, raaitu Muhammadan yahmilu fa'sa, nimemuona Muhammad amebeba shoka. Muhammadan, unasikia ile nun imetoka yenye sakna, Muhammadan, ambapo kama ndio asli ya tanwin. Raaitu Muhammadan yahmilu. Lakini hapa nilipokomea kwenye tanwini ya fathatain, hii ni tanwini ya fathatain na hii pia ni tanwini ya fathatain, lakini nilipokomea hapa nilisema fa'sa, sijasema fa'san, hapana. Unatoa nun yenye sakna katika tanwin unapokuwa unaunganisha maneno kama hapa Muhammadan yahmilu. Lakini unapokomea kwenye neno lenye tanwin yenye fatha mbili, unaikomea kwa kuivuta fa'sa. Hii ni ikiwa tanwini ya fatha mbili na umekomea nayo fa'sa. Taib, inavutwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna hii alif ambapo kama ni ya sukun na kabla yake ni fatha, tukavuta fa'sa. Taib, fa'sa. Na tanwin zote za fathatain ambazo kwamba zimeandikwa mwisho wake alif, ukikomea unakomea kwa kuvuta ile herufi ya kabla yake ambapo kwamba hapa kwetu sisi katika kesi yetu ni sin. Fa'sa, unaivuta kidogo. Taib, mathalan ingekuwa nimekomea kwenye Muhammad, lau kwa mfano ningekomea hapa ningesema raaitu Muhammada, lakini hapa si sehemu ya kukoma, kuna maneno ya kuunganisha, ndio nikasoma hivi raaitu Muhammadan yahmilu. Alafu hapa nilipokoma nikasema fa'sa, sijasema fa'san. Kwa hivyo hili jambo la kwanza tulitambue vyema.
Tanwin yenye fatha mbili inapokuwa umeunganisha maneno, neno lenye tanwin yenye fatha mbili mwisho wake unapoliunganisha na neno la baada yake, kama hapa Muhammadan ina tanwin ya fatha mbili mwisho na tukaiunganisha na neno yahmilu, basi tanwin ile itatolewa kama sauti ya nun yenye sakna. Raaitu Muhammadan yahmilu. Tayib, lakini ikiwa tanwini yenye fatha mbili umekomea nayo na hakuna neno la kuunganisha baada yake kama kwenye fasa, tayib, basi ile sin ya kabla, ile sin yenye, ile harufi yenye tanwin, hapa kwenye kesi yetu ni sin, utaivuta. Na kwa nini yavutwa au wakati gani yavutwa? Inapokuwa tanwin ile imeandikwa na alif mwisho wake. Tayib, tutaona ikiwa haikuandikwa na alif mwisho wake hautaivuta kama itakavyokuja katika grupu hili, lakini itapokuwa imeandikwa na alif ndiyo utaivuta fasa. Kwa hivyo hilo jambo tulinote vizuri sana, andika chini kwa lugha unaoelewa. Tayib, jambo hilo. Na tuende kwenye mfano wa pili katika tanwini ya kasra mbili. Sasa sentensi ya pili, marartu bi Muhammadin yaqta'u shajaratan bifa's. Marartu bi Muhammadin yaqta'u shajaratan bifa's. Nasoma mara ya tatu, marartu bi Muhammadin yaqta'u shajaratan bifa's. Tayib, hapa maksudio yetu ni hini dali yenye kasratain katika Muhammad, na hapa mwisho sin yenye kasratain katika fas. Hii ni taa yenye fathatain katika shajara, tutaisoma kama tanwini, lakini hatujaikusudia katika mazoezi yetu. Tuangalie neno hili Muhammadin, tanwini ya kasra mbili na iko katika hali ya kuunganishwa. Tukasoma marartu bi Muhammadin, ikatoka tanwin kama herufi ya sauti ya nun yenye sakna. Tayib, yaqta'u shajaratan bifas, bifas, kwa sababu tumekomea kwenye tanwin hini, tayib, ya kasratain kwenye neno la fas, hini sin ikatolewa kama herufi yenye sakna. Hatujasema fasin, hapana, fas kama sin yenye sakna, haijasikika herufi ya nun yenye sakna mwisho wake, ambayo kwamba ndio tanwin, haijasikika sauti yake. Tumekoma na sin yenye sakna. Kwa nini? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kikomo daima kinakuwa kwa sukun. Kikomo daima kinakuwa kwa sukun. Taib, madamu tumekoma, ile haraka ya hii herufi ya mwisho haitasikika. Sawa ingelikuwa ni kasra moja au ni ya tanwin kasra mbili, haitasikika, utakomea na sakna fas. Taib, naam. Huku unaweza jiuliza mbona huku tulisema fasa? Kwa sababu hapa kuna herufi yenye sukun mwisho ambayo kwamba ni alif ina sukun, na kusikika alif yenye sukun huwa inavuta herufi ya kabla yake, ndio tukasema fasa. Kwa hivyo hatujakomea na sin yenye fatha, bali tumekomea na alif yenye sukun. Ndio nikasema hapo mwanzoni tanwin yenye fatha mbili inakomewa na kuvuta kwa sampuli hini ikiwa mwisho wa lile neno kuna alif imeandikwa baada ya tanwin. Tayeb. Naam, lakini katika kasratain kawaida haiandikwi alif kabisa. Kwa hivyo unapokomea neno lenye tanwini ya kasratain, ile herufi yenye kasrateni ya mwisho utaitoa kama yenye sukun, bifas. Tayeb, nasoma tena, marartu bi Muhammadin yaqta'u shajaratan bifas. Kwa hivyo nakariri, tanwini yenye kasra mbili unapokuwa katika hali ya kuunganisha inatoka sauti ya tanwin ambayo ni nun yenye sakna. Unapokuwa katika hali ya kukoma sauti ya tanwin inapotea na herufi ya mwisho ya neno lile utaitoa kama yenye sukun. Taib, tuende katika tanwin ya dhammatain. Hadara Muhammadun wa biyadihi fa's. Hadara Muhammadun wa biyadihi fa's. Mara tatu, hadara Muhammadun wa biyadihi fa's. Amehudhuria Muhammad na ikiwa mikononi mwake kuna shoka. Taib, maana ya ile sentensi ya pili inasema nimempitia Muhammad akikata mti kwa shoka. Taib, lakini hii sentensi ya tatu, hadara Muhammadun wa biyadihi fa's, Amehudhuria Muhammad na hali ya kuwa mkononi mwake mna shoka. Taib, Muhammadun ni dal yenye tanwini ya dhammatain, madamu ipo katikati katika hali ya kuunganisha ikatoka sauti ya tanwini ambayo kwamba ni nuni yenye sukun. Hadara Muhammadun wa biyadihi, Muhammadun dun, nuni yenye sakna imetoka, wa biyadihi. Kisha neno fa's ni fa'sun, ina tanwin sin ya dhammatain, lakini tulipokomea kwenye neno hili haitasikika tanwin, sauti ya tanwin ambayo kwamba nuni yenye sakna haitasikika, bali herufi ya mwisho utaitamka kama yenye sukun, fas. Hadara Muhammadun wa biyadihi fas. Kwa hivyo hapa tunakamilisha au tunafupisha katika hili grupu la kwanza la mifano ni kuwa tanwini yenye fathateni inapokuwa katika hali ya kuunganisha sauti inatoka kama ya nuni yenye sakna, yani sauti ya tanwini ya kawaida inatoka nuni yenye sakna. Katika hali ya kukoma inakuwa sauti ya tanwini ile ikiwa mwisho wake imeandikwa alif, basi utaivuta ile herufi yenye tanwin fa'sa fa'sa, badali ya kuitoa herufi ya sauti ya tanwin ambayo kwamba ni nuni yenye sakna. Hautafanya hivyo, bali utaivuta herufi hii yenye tanwin ambayo kwamba kwenye kesi yetu ni sin, utaivuta kidogo, utasema fa'sa. Naam. Na tumeelezea sababu hiyo ya kusoma hivyo ni kuwa tulitangulia kusoma katika level 1 kuwa katika hurufu al-maddi ziko tatu, mojawapo ni alif yenye sukun kama hii hapa inapotanguliwa na herufi yenye fatha kama kwenye kesi yetu ya fasa. Kwa hivyo tulipokoma tukasema fasa. Naam. Alafu tanwini yenye kasrateni katika hali ya kuunganisha inatoka sauti ya tanwini ambayo kwamba ni nuni yenye sakna, lakini katika hali ya kukoma inapotea ile sauti ya tanwin na utaangalia herufi ya mwisho uitoe kama yenye sukun fas, kwa sababu lugha ya Kiarabu principle yake ni kila kikomo unakoma na sakna. Kwa hivyo madamu tumekoma, sauti ya tanwin haitasikika, itasikika kama sin yenye sakna. Vile vile huku mwanzo kwenye fasa, kwa sababu kuna alif yenye sakna ikafanya kazi ya kuvuta, kwa hivyo tukakoma na alif yenye sakna. Tayib, kwa sababu baada ya sin kuna alif, lakini hapa baada ya sin hakuna alif. Tumesema tanwini ya kasratain wala ya dhammatain haiwezi kuwekwa alif mwisho, ni ya fathatain peke yake inawekwa alif, ila kwenye sehemu ndogo tutakazoziona katika group 2 ya hizi mifano. Kwa hivyo hapa kwenye kasratain, tanwini ya kasratain tulipokoma tukakoma na sukun, kwa sababu kikomo kinakomewa na sukun, tukasema fas. Na vile vile katika tanwini ya dhammatain, katika kuunganisha sauti ya tanwini inatoka nuni yenye sakna inatoka, lakini katika kukoma inapotea na herufi ya mwisho ya neno lile lenye tanwin inatolewa kama yenye sukun. Tayib, afwan. Kwa hivyo kiufupi ni kuwa katika hali zote tatu, fathatain, kasratain, dhammatain, katika hali ya kuunganisha sauti ya tanwini inatoka vizuri ambayo kwamba ni nuni yenye sakna, lakini katika hali ya kukoma utakoma na sukun, utakoma na sukun badali ya sauti ya tanwin. Tayib, na ikiwa tanwini ile ni ya fatha, basi sukuni inakuwa kwenye hii alif wala si kwenye ile saa herufi yenye tanwin, na baadaye ni alif yenye sukun na kabla yake kuna fatha, itavuta ile herufi badali ya kukoma ile herufi yenye sukun utaivuta kama hapo kwenye kesi yetu, badala ya kusema fas utasema fasa. Naam, tuingie katika group ya pili. Anasema raaitu madrasatan jadida, raaitu madrasatan jadida. Tunaona madrasatan ta ina fatha mbili, vile vile kwenye jadida pia ta ina fathatain, zote ziko na tanwin, lakini katika kuunganisha ikasikika sauti ya tanwin ambayo kama ni nuni yenye sakna. Raaitu madrasatan, tan ikasikika kwa sababu tumeunganisha madrasatan jadida. Tulipokomea tukasema jadida, jadida, haikusikika sauti ya tanwin, tumekomea na sakna, sauti ya tanwin haikusikika. Kwa nini hapa hatujavuta kama kwenye hali ya huku? Kwa sababu hapa haijaandikwa na nini, na alif mwisho, na imeshindikana kwa sababu taa ni ile ya kuunganishwa pembe zake mbili. Taib, kwa hivyo hakuna nini, hakuna alif hapa mwisho. Kwa hivyo hii ni taa Ikakomewa na nini? Na sukun. Na hapa madamu hii ni taa imeandikwa kama sura ya ha, unaona kama sura ya ha imefanana na sura ya ha, basi tukakomea na sauti ya ha yenye sakna, jadida jadida, kama hivyo ikafanana nayo hata kwenye sauti. Tayib, marartu bimadrasatin jadida, nimepita karibu na madrasa au nimeipitia madrasa mpya. Kwa hivyo madrasatin, tanwini ya kasratin katika kuunganisha pia inatoka vizuri sauti ya tanwini ambayo kwamba ni nuni yenye sakna, lakini katika kukoma tunakoma nayo na sakna kama hivi jadida. Na mfano wa tatu, hadhihi madrasatun jadida, vile vile hali ni ile ile, katika hali ya kuunganisha inatoka sauti ya tanwin, lakini katika hali ya kukomea unakomea na sakna. Kwa hivyo tumeona katika tanwin zote katika hali ya kuunganisha itatoka sauti ya tanwin ambayo kwamba ni nuni yenye sakna, lakini katika hali ya kukoma tunakomea na sakna. Na tanwini ya fathatain ikiwa mwisho wake imeandikwa na alif, sakna inakuwa ni juu ya alif, si juu ya ile herufi iliyo kabla ya alif. Na alif yenye sakna inapokuja baada ya herufi yenye fatha inafanya kazi ya kuvuta, kama tulivyoona kwenye kesi yetu ya kwanza fasa. Kwa hivyo unakomea hivyo, na maneno mengine yote inachukua mtindo huo. Ama tanwini ya kasrateni mwisho katika kukomea tunakomea na sukun vile vile, lakini madamu hakuna alif mwisho sukun, au hakuna ya mwisho, au hakuna herufi nyingine mwisho, ni sin peke yake. Kwa hivyo sukun inaangukia kwenye ile herufi ya mwisho ambayo kwamba ni sin, utakomea nao na sukun kama tumeona kwenye kesi yetu hii ni fas, au katika kesi yetu jadida. Taib, naam. Na katika hali ya dhamma vile vile, katika hali ya kukoma unakomea na sukun. Na ile tanwini ya fathatain tumeona kuna hali hii ni moja peke yake ya kuwa nini? Ya kuwa na taa mwisho iliyokunjwa, iliyofungwa, marbuta, si ile iliyo wazi. Ile iliyo wazi kesi yake ni kama hii hapa, haina tofauti na hapa. Lakini hii peke yake iliyokunjwa itakomwa na sukun jadida, kama vile kwenye hali zote ya kasratain na dhammatain. Naam. Kwa hivyo unatarajia mpaka hapo tumemaliza darsa yetu. Insha Allah iliyobakia ni tamrinat tutazifanya kama inavyostahili kufanywa. Wa ila huna tamma ad-darsu al-khamis bi'aunillahi wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.